Vijana pamoja na kuwapa hiyo fursa vikundi, nimekueleza kwamba nimejitahidi kuwapa elimu ya ujasiriamali. Sasa katika elimu ya ujasiriamali kwa hao vijana na hata hao vijana ambao wako jogging, nimekwambia kwamba 5,000 na 500, moja ya kitu tunachowaambia tunapowapa ile mikopo, tunapowezesha kupata ile hela, ni kuwasisitiza kwamba lazima wajipange kuanzisha viwanda. Ndio tunachowaambia. Tunaondoka katika ile dhana kwamba lazima una kiwanda kikubwa la nguo, una kiwanda kikubwa. Hata kiwanda kikubwa la nguo ukimfuatilia yule tajiri wa ile atakuwa alianzia hapa chini. Kwa hiyo tunawahamasisha kuhamasisha kwamba waendelee kuhakikisha kwamba wanakwenda na kwanza wajenge taswira kwamba sasa hivi tunataka niona kwa maana tunataka tuongeze ajira. Maana ukienda muda mdogo, yaani ukianza kiwanda kidogo bado pale usifikiri uko peke yako, utajiri wapi? Kwa hiyo tutakuwa tuongeze ajira. Lakini na vile tulikuwa tumefika kwenye lengo letu ile ambalo tunatakiwa tufike. Kwa mfano sasa hivi ndio nilikuwa nakwambia kwamba kwa hivi vikundi nilivyokuambia vya vijana na kina mama ambao tunawakopesha kupitia pale DSB. Tayari manispaa yangu imeshatoa zaidi ya bilioni 1.1 za kukopesha. Zipo zinazunguka ndani ya Temeke. Sasa hizi zote tumewaelekeza vijana waanze sasa kufikiria kutafuta viwanda vidogo vidogo. Lakini sisi wenyewe tumejipanga kuhakikisha kwamba wenzetu wanaopata na kuleta wengine, watu wengine, tunakuwa na vile viwanda. Hata hivi vilivyopo tuviimarishe, na kama vilikuwa vimefufuka vifufue viweze kufanya. Kwa vile vile kwa kufanya kazi sasa vianze kufanya kazi. Utaratibu wale ambao pengine watakuwa hawaja viwanda vile haviendezi zinavyotakiwa viwanda vidogo vidogo,